Karibu tena OneMax Tz. Leo katika Soka File nimekuletea orodha ya viwanja vitakavyotumika katika mashindano ya Kombe la Dunia nchini Qatar. Jumla ya mechi 64 zitachezwa katika viwanja 8 tofauti tofauti. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata all update. Namba 1 ni uwanja wa Lusail Stadium ambao uwanja huu una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 80,000 kwa wakati mmoja, na katika uwanja huu zitapigwa jumla ya mechi 8 ikiwemo mechi ya fainali. Namba 2 ni uwanja wa Al Bayt Stadium ambao una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 60,000 kwa wakati mmoja. Katika uwanja huu zitapigwa jumla ya mechi 8 pamoja na ile mechi ya ufunguzi. Namba 3 ni uwanja wa Al Janoub Stadium ambao una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na katika uwanja huu zitapigwa jumla ya mechi 6. Namba 4 ni uwanja wa Ahmad Bin Ali Stadium ambao wenyewe una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na katika uwanja huu zitapigwa jumla ya mechi 6. Namba 5 ni uwanja wa Khalifa International Stadium ambao wenyewe una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na jumla ya mechi 6 zinatarajiwa kupigwa katika uwanja huu. Namba 6 ni uwanja wa Education City Stadium ambao wenyewe una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na katika kiwanja hiki jumla ya mechi 7 zinatarajiwa kuchezwa. Namba 7 ni Stadium 974 ambao wenyewe una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na jumla ya mechi 6 zinatarajiwa kuchezwa katika uwanja huo. Namba 8 ambacho ndo kiwanja cha mwisho kabisa kinaitwa Al Thumama Stadium ambacho chenyewe kina uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 40,000 kwa wakati mmoja, na katika kiwanja hiki jumla ya mechi 7 zinatarajiwa kuchezwa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe. Pia unaweza kulike na kucomment. Asanteni sana.